Nilikutana na rafiki yangu wa zamani, akanambia, kaka, naomba tusemezane, yako mambo mengi magumu yaliyonikuta, sioni mwanga, naomba nikueleze. Nilikuwa na rafiki tuliyependana sana, tukawekana malengo, tukafikia uchumba. Nikaeleza na baadhi ya ndugu na rafiki zangu, nikamwamini, nikamuheshimu sana. Wakati huo nilikuwa na kampuni yangu, niliajiri watu, nilikuwa na utulivu wa maisha, sikukosa ibada wala vipindi vya jioni kanisani. Nilikuwa naishi nikiamini Mungu ndiye kila kitu kwangu. Ghafla maisha yakaanza kubadilika, maisha ya uchumba yakaanza kuniletea mateso. Binti kabadilisha tabia na mwenendo wa zamani, ananitambulisha rafiki yake, kumbe ni mchumba wake. Matendo yake yakawa machafu siku zinavyozidi, lugha ya midomo yake ikabadilika. Wow. Kila nilipomwomba tuketi chini tuzungumze, alinitamkia maneno magumu. Hapo stress zikawa nyingi kichwani mwangu, hata uwezo wa kufanya kazi ukapungua. Ikawa nakaa ndani tu, siwezi hata kwenda kanisani, hata kushiriki vipindi vya jioni. Maisha yangu yakabadilika tangu kipindi hicho, hata ile kazi nzuri ikapotea. Wale nilioacha ofisini kwangu wakaiba kila kitu. Sikuwa na mwanzo mwingine. Nikauza nyumba ili nianze maisha mengine, walau nipate mtaji nianze biashara nyingine. Hakuna kilichofanyika, maana nilikuwa na mawazo kila siku, hasa ninapomuona yule binti. Mpaka kufikia hapa ni kwa sababu ya mahusiano ambayo kweli ninakiri, wakati ninayaanza sikumshirikisha Mungu, nilienenda kwa akili zangu, mwisho yakanivuruga, yakaharibu mfumo wa maisha yangu. Sioni njia, sina pa kwenda. Mungu nisaidie. Nikamueleza yule kijana, oh. Mungu wetu hajawahi acha kufanya kazi. Anaweza kukurejeshea vile vyote vilivyopotea. Ni swala la imani yako tu. Oh.
Usikubali tatizo moja lizalishe tatizo lingine. Usiruhusu mkwamo wa leo ukwamishe na mambo ya kesho. Weka mpaka ili hasira ya leo
Na Ayubu ambaye alipoteza kila kitu, hakubaki na lolote wala hakubaki na chochote. Ulipofika wakati wa Mungu, alirejeshewa kila kitu. Kwa nini kwako ishindikane? Jivike moyo mkuu, we utashinda hilo lililokukuta. Litaweza kuishi tena. Lihesabu kama mapito ili lisije likaishi. We mtegemee Mungu, utafanikiwa sana tu. Yale mahusiano hayakuwa salama kwako brother, yalikuja ili yavuruge future yako, na kila kipindi kilikuwa kipindi sahihi cha kuomba na sio kuenenda kwa akili zako. Mungu ukimshirikisha kwenye jambo lolote, hawezi kukuacha, hawezi kunyamaza, atakujibu tu. Hata yalipokukuta hayo, usingeliyashikilia na kuamini. Ndiyo mfumo wa maisha yako. Tatizo la leo usilihamishe na kesho. Mkwamo wa leo usiufanye mkwamo wa kesho. Shida ya leo isikulazimishe kuharibu kesho. Mawazo mabaya yape mpaka. Usikubali tatizo moja, yeah,
Usikubali tatizo moja
lizalishe tatizo lingine.
lizalishe tatizo lingine.
Oh, usikubali mkwamo wa leo.
Usiruhusu mkwamo wa leo ukwamishe na mambo ya kesho.
Oh, we kijana, weka mpaka
Weka mpaka ili hasira ya leo isijeleta hasara kesho.
isijeleta hasara kesho. Oh, mipango ya adui leo isigharibu.
Zuia mipango ya adui leo isiharibu malengo